Dada Nurat, unakumbuka uliniambia kuna story, yaani simulizi moja nzito sana unataka kuniambia.
Eh.
Wewe unafikiri ndio muda mwafaka ya?
Afu umenikumbusha kitu wewe.
Mhm.
Yaani unajua ilikuwaje?
Mhm.
Yaani hata ningekwambia hapa huwezi kuamini, lakini hiyo ni yani ni ipo ni kweli na ni rafiki yangu kabisa, yani rafiki yangu kabisa wa damu.
Ndio nataka kujua sasa.
Tulisoma shule moja, tukakuwa wote yani mpaka hivi, lakini sasa hivi wewe acha tu, yupo huko kwao huko. Sijaona naye muda kidogo, lakini sio miezi mingi sana. Bwana yule ilikuwaje?
Mhm.
Rafiki yangu mimi alikuwa muuni sana yani. Unajua muuni? Yaani kila mwanamume yani mwanamume tu akimwambia mambo yani ile kama katongozwa yani. Mwanamume tu yani akimtongoza tu kidogo tu ile hajui kukataa yani katika maisha yake.
Mhm.
Yaani anakwambia yeye katika maisha yake wanaume wanaotembea nao fuso lile linajaa.
Sasa twende sasa kwenye ilikuwaje sasa kwenye hiyo simulizi unataka.
Umeona? Sasa bwana akawa ndo hivyo, yani yeye mume wa mtu twende. Sijui tu wa mabraza meni twende. Kila atakayemtongoza yeye twende ajali yani nakwambia. Na kwa katika kwenda kwake yeye unajua kutumia gari mipira yeye waga hawezi yani anakwambia mwenyewe haina ladha yani. Unaona anaenda tukavuka hapo.
Mhm.
Basi bwana ikatokea siku moja bwana akaendaga bwana kuna kaka mmoja akamtongoza.
Eh.
Lakini sasa huyo kaka alikuwa wanajua wale masela wale wenyewe wanajiita wale masela mavi wale. Umeona wauni sasa kwa ushamjua ile tabia yake wakamtongoza.
Wauni sana wale. Ndio.
Alipomtongoza bwana ndo akaenda geto kwake. Sasa kumbe yule mshikaji bwana geto hana, akaenda kwa mshikaji mwenzie ndo mwenye geto. Lakini sasa alipofika pale kwa mshikaji mwenzie wale wakafanya nini? Wakajipanga. Walikuwa kama 8 9 hivi.
Wavulana.
Wavulana hao.
Mhm.
Wakawa bwana wamejipanga. Lakini yule pale akamchukua yule dem tu pale akaingia ndani akafanya mambo yao akamaliza.
Mm.
Hapo hapo akafanya kama vile wamekaa wanapumzika hivi, akatuma message, oya mlango uko wazi ingieni. Bwana likaingia kundi humo. Mwanangu la washikaji yani nakwambia.
Na wale washikaji zake wale.
Nakwambia yani hivi mijitu imeshiba. Unajua yani ile wakamkamata yule pale mdada yani ndo hapo yani hapo anamwambia ni hapa ukipiga kelele tutakuua.
Mm.
Kwa hiyo nyamaza kimya yani hapa tunataka tufanye hapa yani wote. Wewe umezidi hapo chumbani.
Wapo chumbani hapo.
Kwa hiyo umezidi umalaya. Ole wako upige kelele yani uvumilie mpaka tumalize. La sivyo hapo ukipiga kelele tu tunakuua.
Mhm.
Unaona basi pale akaanza pale mmoja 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 hapo hamna kinga yani nakwambia. Yani hivyo mmoja mmoja kila mtu anamuingilia nakwambia, wakamuingilia wakamuingilia mpaka wale wote wakamaliza.
Kila mtu anamwingilia.
Dada kutoka hapo hoi, unajua hoi?
Mhm.
Yaani hajiwezi yani kajikuta yani kazimia yani. Kwa hiyo pale alichokifanya wale wakakimbia wale wengine akabaki huyu mmoja.
Walikuwa wangapi?
Walikuwa 8.
Wote walimuingilia.
Wote walimuingilia. Sasa yule wa mwisho yule alobaki pale ndo kabidi sasa roho ya huruma ikamjia. Umeona? Sababu ashamuona yule pale kashazimia tayari pale yani ajitambui.
Mhm.
Kwa hiyo ikabidi mwenyewe akawa na hela yake mfukoni, ikabidi sasa amchukue aite nini bajaji. Akamuingiza kwenye bajaji akamwambia bwana huyu nenda tu yani maeneo yako panapajua, nenda kamtelekeze tu sehemu fulani. Kufika pale kwa sababu watu wanamjua nini, watajua jinsi ya kumsaidia. Basi
Lakini yule mdada si ulisema kwamba yeye alikuwa kama ana staili gani za kudanga danga au yani
yani alikuwa muuni, alikuwa anadanga ndugu yangu, haachi mtu.
kwa alikuwa na uzoefu na kuingiliwa ingiliwa na wasichana.
Alikuwa na uzoefu. Lakini sasa wale wavulana walizidi sana, hata uwe mdangaji vipi, akizidi wanaume zaidi ya watatu kwa siku, wewe lazima utakuwa oji bwana.
Ah, kumbe.
Unafanya masiara nini wewe? Uchoki? Basi nakwambia akaenda yule bajaji akampakiza, akaenda akamwacha tu maeneo ya kwao.
Mhm.
Sasa watu yani kamshusha tu kamwacha hapo. Kwa alipomwacha hapo, sasa kuna mama mmoja ana nyumba pembeni. Sasa kuna mtu kalala pale. Yule vipi? Akaenda pale. Kwenda pale anamkuta mtu yani hajielewi, ikabidi achukue ndoo ya maji akamwagia, akamweka sehemu yenye upepo upepo pale. Baadaye sasa ndo anafanya kama kuangalia angalia hivi.
Mm.
Wewe vipi hata ile yani ile kuongea hawezi. Sasa mama ikabidi afanye usamaria mwema. Ikabidi pale afanyeje, ana hela yake ndani, akachukua tena bajaji, hospitali iko haiko mbali sana, akampeleka hospitali, akapatiwa huduma pale.
Mm. Mm.
Basi ndugu zake wakaja wakapata taarifa, walipopata taarifa wakaenda pale hospitali, akashughulikiwa kule hospitali, akapata huduma mwenyewe, akaja akatoka. Lakini ninavyokuambia mpaka leo ameapa. Mwanamume hata umtongoze vipi hakubali ngo, nakwambia. Yaani kukudanga huku wewe acha tu.
Mm. Kwa sasa hivi anafanya shughuli gani sasa?
Sasa hivi yupo tu anafanya biashara, amefungua genge.
Kwa ameacha kabisa yani mambo ya kwa ile itakuwa ni funzo amelipata, sio?
Ameacha, yani sasa hivi ameacha. Yaani funzo amelipata na vile vile kwanza hazai, unajua ile wanaume mara leo huyu kesho huyu, kizazi kinazidi kwenda mbele zaidi. Umeona? Kwa hata kuzaa ile hazai, yani yupo tu sasa hivi yani. Anauza genge sasa hivi, hana hata issue, yupo huko. Mimi nilimwambiaga lakini kila siku yangu mimi anielewi.
Mm.
Alikuwa yani akimpata mwanamume kama hujampa hela ndugu yangu, anakuvua fulana, anaondoka nayo.
Mm.
Yaani yeye alikuwa anaangalia hivi zaidi. Sasa alichomfanyia wale pale hata kuja kusahau katika maisha yake yote. Ameapa.
Lakini si alikuwa rafiki yako?
Alikuwa rafiki yangu, nilikuwa namshauri lakini ndio kwa nielewi, sasa nifanyeje?
Kwa hiyo umejifunza nini hapo kwa rafiki yako?
Wewe nimejifunza nakwambia, yani wewe acha. Kwanza mimi yani nilichojifunza pale kuwa na mtu huyo mmoja yani. Yaani maisha sio ya kuhangaika mara leo huyu kesho huyu kesho, haifai yani. Kuwa na mtu wako mmoja basi kuishi.
Kwa ni aliingiliwa na wanaume saa nane saa nane.
Wanaume nane nane nane.
Hapo katika ile kundi alomtongoza huyo mmoja.
Mmoja. Kwa hiyo alimfanyia uuni.
Lakini sasa ule mmoja yani wale walimfanya wanaita wenyewe mande, walimfanya mande, walimpiga mande.
Mande alimpiga mande. Basi.
Yes, anajiita yeye dada wa mjini, dada.
Basi dada Nurati, kutokana na simulizi ulionigea, kwanza hapa unajua nilipita tu hapa mara moja, sawa, nilikuwa naenda na shughuli zangu hapa. Na wewe ukanipa hii simulizi nzito sana. Kuna kitu nimejifunza.
Oye, hata yani ndio hivyo. Yani hata ukimwona mdogo wako nini sister yako anakuwa hivyo najaribu kumuelimisha.
Sawa. Ameshajifunza vitu vingi sana, sio mdogo wangu tu, hata jamii natamani hata kutunga kitabu kupitia hiyo simulizi.
Mimi mwenyewe nimeelimika ni kupitia hii. Yani wewe acha tu basi.
Basi dada Nurati, mimi ngoja nikuache ili, au sio?
Haya bwana, nashukuru mwenyewe niko nafanya vishughuli vyangu pale. Basi ngoja nikaendelee.
Basi sawa, haina shida.
Haya poa, tutaonana.
Hapo.
Haya.